Sisi kama jumuiya ya Masechu tumefaidika sana kwa kituo hichi kuliko watu wengine ambao wako nje ya kata ya Chumbageni. Kwa mfano tu mdogo, hapa niko kwenye computer room. Computer room hii imekuwa imewezeshwa kuwa na library ya kidigitali. Ni library, nasema online library. Kwa hiyo watoto unaowaona hapa, watoto hawa wapo library wanasoma, na watoto hawa wote ni wa kidato cha kwanza. Na library hii imewezeshwa na kituo cha STEMPARK. Wenzetu walikuja wakatufungia mfumo ambao una online library. Kwa hiyo tunafaidika, na ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Anaweza kuja humu ndani akafungua kitabu chochote akasoma, akaandika notes zake, then akaenda zake darasani. Kituo kile cha STEMPARK kimetusaidia sana. Wanafunzi wetu wanakwenda pale wanajifunza vitu mbalimbali, hasa practicals hizi, na hata walimu wetu pia wanakwenda pale. Kuna vifaa vingi pale kwenye STEMPARK ile. Walimu wetu wanafaidika kweli. Kwa hiyo sisi kama Masechu Sekondari ambao tupo karibu na kituo kile, kwa kweli tumefaidika sana. Of course kutoka tumeanzishwa programu hii imeamsha morali kubwa sana ya wanafunzi. Wanafunzi wako wengi ambao wanapenda kutumia library hii. Unajua ni tofauti na kuchukua kitabu na kuanza kusoma. Hapa mtoto anaingia kwenye mfumo wakati anajifunza kompyuta, lakini pia anajifunza somo lake, anachukua notes zake. Sasa imeamsha morali kubwa sana kwa watoto wetu, sio tu wa kidato cha kwanza, lakini kwa madarasa yote. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hilo. Karibisha walimu wote waje kwenye kituo cha STEMPARK pale waweze kujifunza na kuona ni mambo gani yanafanyika pale, lakini pia waje Masechu Sekondari waweze kuona kitu ambacho tumefanyiwa na STEMPARK. Waje waone mfumo huu wa online library, lakini pia wanaweza wakapata kitu cha kujifunza wakaenda wakahamisiana kwao.
Kwa jina naitwa Scholastica Clayton Tweve, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Secondary High School, Masechu Secondary High School. Kituo cha STEMPARK kimenimotivate niyapende masomo ya sayansi kwa sababu tokea kusoma kwangu sikuwahi kufanya, yani kusoma masomo ya sayansi afu nikafanya practical, ila kufika pale nimeweza kwanza tokea mwanzo vile nilikuwa mzito mpaka nimekuja nimezoea. Kwa hiyo inakuwa sio ngumu kwangu mimi mpaka sasa hivi. Yaani niletewe kitu hapa cha practical kikawa ni kigumu kwa sababu nishazoea na STEMPARK imenifanya nimezoea na ninaweza nikafanya. Kwa sababu kama vile tuliletewa yani pale si darasani tulifundishwa kama vile form 2 mambo ya circuit vile mambo ya capacitor, sijui ujue mambo umeme kama unapita au upiti. Tulikuwa tumesoma pale na huko huelewi tu, wewe unakariri tu basi vile umalize ufanye mtihani ufaulu. Ila tulipofika pale, yani tulivyoelekezwa unafanya hivi, step ya kwanza ni hii. Ukija kukumbuka na vile ufundishwa darasani, unaona kweli somo la sayansi ni rahisi na naweza kila mtu akasoma na akaelewa. Kwa hiyo kimesaidia kwa wingi sana na nimeelewa zaidi. Na nawashauri pia na watu wengine wasikatae na wasichukie somo la sayansi. Na STEMPARK ni kituo bora ambacho kinaweza kumsaidia mtu yoyote uliweze kulipenda somo la sayansi na ukafanya practical kabisa.
Kituo cha STEMPARK pale kime motivate kwamba nione masomo ya sayansi si magumu, unaweza kujifunza sayansi kwa njia ya vitendo zaidi. Pia kuna vifaa ambavyo ukitumia unajua kabisa kwamba sayansi si ngumu.
Pata idea tofauti, nilipata kujua kama kumbe masomo ya sayansi ni marahisi kama yani sio magumu yani kama nilivyodhani mara ya kwanza. Nilijua kama masomo ya sayansi ni magumu, lakini nilipofika pale naona masomo ya sayansi ni marahisi na nilijifunza na nikaelewa vizuri. Na yameweza kunisaidia kwa kujua kwamba kumbe kitu hichi kumbe nilisoma hapa kitu sijakielewa. Kwa hiyo kwa kutumia kile kituo kwamba kumbe hapa mwalimu alisema hivi, kumbe hiki kitu kinafanyika hivi. Kwa hiyo nilipata uelewa zaidi.
Yaani imefanya elimu imekuwa rahisi kwa sababu mwanzo ilikuwa tuona elimu ni daftari na peni, lakini kumbe elimu unaweza ukaenda ipata kwenye Mambo kama yale kompyuta, tuseme inafanya pia wanafunzi tupende elimu. Wanafunzi wenzangu ninawaambia kuwa vile vitu tumetengenezewa sisi, tusiogope wala tusisite kwenda kuvitumia ili viweze kutuwezesha kwenye elimu yetu.